Dunia kupoteza mwelekeo. Zimetoka kauli mbiu nyingi za kutangaza amani, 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 ila kwa umri wangu mdogo sioni zikifikia hatima ya kuleta hizo kauli mbiu zote. Naitizama Kongo toka vita imeanza, sioni mwanzo, sioni mwisho wa vita ya Kongo, naona vita ikiendelea. Twende Israeli, sioni mambo yakiisha, bado naona vita inapambana na watu wanaimba nini, sioni amani. Maajabu ni haya, maajabu ni haya, anayekutangazia amani, angalia yeye mwenyewe ana hiyo amani. Yaani ni vigumu kusema usiokuwa nacho. Ndio maana washangaa wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta pesa, wakati huyo mwenyewe anayekwambia njoo nikupe mahela anaishi kwenye nyumba imeovertake. Je, yeye hataki maisha mazuri? Anakwambia njoo nitakuombea, nitasoma alama zako. Yeye habona hasomi ya kwake. Si mnaona hii? Yeye anatangaza kuwapa watu kazi, kuwapa watu mibaraka, kuwapa watu mafweza, kuwajalia wake na vyeo. Yeye mwenyewe anaishi chini ya kivuli cha mwewe, halafu anakutangazia nyumba nzuri. Sina wewe utie akili. Yeye hataki maisha mazuri. Si kama anaeleweka bwana semina. Unaenda kwa fundi anakuamulia, yeye mwenyewe hana gari, akomewe ya gari, yeye hataki gari. Ndio maana tumewaita watu wote, njoni tumtafute Bwana madam anapatikana, itakaa vizuri. Somo hili juzi pasta limenipeleka mbali zaidi zaidi zaidi, dunia kupoteza nini mwelekeo, limenipeleka sana mbali, nitazungumzia baadaye. Kisa hiki siachi kukizungumzia. Kama ulikisikia, sikia tena na leo, kinaweza kukuongezea vitu fulani kwenye maisha. Ninakaa Kigoma, ndiko nilikozaliwa, na nimekuwa tukivuavua kidogo. Lile ziwa sio kama ziwa Victoria, lenyewe halina kisiwa ndani hata kimoja, limenyooka tu, liko hapo na maji yanajaaga tu humo, basi halina kisiwa ndani. Nikiwa nafundishwa kuvua, siku moja dhoruba ikatukuta, upepo ukavuma, upepo ukavuma, na tumeweka lile tanga. Sema nilijua lile tanga eh? Hapa kwa sababu oho, basi waliwahi kuona wavuvi, basi waliwahi kuona wavuvi. Asante mama. Basi si mnafahamu yale matanga, si mnafahamu? Sio tanga, yale matanga wanayofunga kwenye mtumbwi ili upepo unaojaa unapojaa. Wewe unajua sana Pastor Machota, maana unaelewa. Unaelewa ule upepo. Sasa tulifunga tanga, upepo ukajaa ndani ya tanga na tulijisahau kushuka mapema kabla upepo hujaanza. Kule tunajua kuanzia saa 4 3 upepo unaanza kuvuma. Huo wakati wakute umeshatoka, usipowakuta mnajikuta Kongo. Kwa upepo ukatukuta, ulipotukuta pepo ukajaa kwenye lile tanga, hakuna cha kubadilisha. Hata kama umefunga mashine haiwezi. Ule upepo ukijaa, lile dude linatembea, tunapata kuona kwa dude likatembea, tunapambana. Mwisho mtu anasema sikizeni, acheni, tulieni mpaka upepo uishe. Sasa dude Timua likatimua mbio lile mtungi, tulijikuta fukwe za Kongo. Kila tukijitahidi kupambana haiwezekani. Jamaa kaniambia, sikizeni, tulieni, upepo mpaka uishe. Pepo ukajaa, tukajikuta Kongo. Chombo kimekosa nini? Tunakilazimisha kuja, kinaenda upepo unakokwenda, hakuna mwelekeo. Siku nyingine ya pili ikawa kwenye meli inaitwa MV Ilala, iko Kyela kwenda Malawi, nikapandamo na humo upepo ukatukuta ziwa Nyasa. Hii ni ziwa nyingine, hii ndio kiboko sasa. Baada ya kutukuta hapo, nako upepo ukampiga. Ulipopiga kale kameli kana yumba yumba, mwisho kakazima na kamezima. Kila mmoja aliomba Mungu wake, na mimi niliomba Kilugha siku hiyo, hata kama nilishasahau. Yaani kama naweka msisitizo, sasa mnaelewa. Kuna wakati tunaomba Mungu kwa msisitizo mpaka unaomba uongee pata kioko kwa lugha ya mama yako. Unaamini ndiye anaelewa zaidi. Niliomba kwa lugha ya mama yangu. Ya, naona maisha, dhambi zote nilitubu, nilijua hapa sifanyeje, sichomoki. Kwa Mungu kwa hiyo akawa nakumbuka kama kuna iliyobakia, nikaendelea kama kuna iliyobakia Mungu nikumbushe, maana sioni asubuhi naona maisha kikiumba kinachota, kiumba inachota inachota, maana haina, na ikafika sehemu ikazima. Ilipozima ndio mbaya kuliko, haina balance. Kwa hiyo ni namna huyo mnaweza kuelewa hali iliyokuwepo. Chombo kimekosa nini? Mwelekeo. Mpaka mida ya saa 12 jioni kutoka saa 7 tumeshatubu dhambi. Ndipo nikakumbuka maisha yangu na yako, hiki chombo tunachokitumia kwa maisha leo, kwa maana ya dunia, ninawatangazieni wana viunga vya Global kimekosa mwelekeo. Lazima tukae hima, tuangalie taratibu mwingine, la sivyo kinazama. Hakuna Muislamu, hakuna Msabato, hakuna mlokole, wote tutapotea tusipoangalia mwelekeo mwingine. Kama tumewaita njoni, haina ubaguzi, umma zote njoni tumrudie Mwenyezi Mungu. Tufungue kitabu Biblia Isaya sura ile ya 24, Isaya 24, Isaya. Mwalimu uko vizuri kusoma, tusaidiane. Mpeni mic jamani, mwalimu awe mwinjilisti leo. Mpeni mic. Utasoma. Wangapi wamekuja na Biblia kwenye mikutano hii? Ninawaomba wale mnaofanya comedy kuja kwa ibada, usije. Mnaobipu ibada, msiwe akani kwenye kutano hili. Njoo ukuje kwenye ibada. Narudia, wenye vijana wakumbusheni waje kwa Bwana na vitu vya kusoma, wasije kuwa watazamaji, waje Bwana anataka kwenye, maana wao na sisi ni wahanga. Kwa wale mnaofanya comedy kwenye ibada na wengine macho wanafumba, wewe ndio unachomekea sindilia. Hata maana naona wengine wanaomba, yeye hana time na kuomba. Rudi nyumbani, usiwe hatari. Maana tukawa tunaomba maombi hayafiki, kumbe kuna mzembe wa ibada. Ninawaalika, tumekuja kumtafuta Mungu aliye hai, anayeabudiwa kwa kutetemeka. Hali mandazi huyu. Hata waimbaji ninaomba, vaa uhalisia, usiimbe comedy, vaa uhalisia. Tumekuja kumwabudu Mungu anayeabudiwa na malaika kwa kutetemeka. Je, wewe na mimi wa dhambi?
Nimeambia asubuhi mliokuja hapa wote tumeshindikana. Ndio maana Yesu ametupatia fursa ya kuwa hapa ili atuponye. Bwana asifiwe. Yes. Fungua nami Biblia kitabu cha Isaya sura ya 24 fungu lile la 4 mpaka 6. Soma.
Biblia inasema, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri.
Soma mtu wa Mungu. Sawa. Soma. Sawa. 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 Ninafikiria twende kwanza fungu la 9. Tukirudi hapa unaelewa yako maneno kwenye Biblia yanaweza kutanguliwa au yakaja baadaye.
Hawatakunywa divai pamoja na nyimbo.
Turudi fungu la 19 kwanza.
Fungu la 19.
Nenda mbele hapo turudi hapo fungu la 4. Soma.
Dunia kuvunjika imevunjika sana.
Sawa.
Dunia kupasuka imepasuka sana.
Soma.
Dunia kutikisika imetikisika sana.
Ndio.
Dunia inalewalewa kama mlevi,
Haya.
navyo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Soma. Soma. Dunia imevunjika. Kama ni kuvunjika, imevunjika sana. Kama ni kupasuka, imepasuka sana. Tena inatikisika. Neno gumu ni hili, inalewa lewa kama nani? Kama mlevi. Na mzigo, na mzigo. Kumbe kuna mzigo, na mzigo wa dhambi zake umeilemea sana, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hii dunia ambayo wewe unaitegemea, wewe umewekeza, wewe unafanya yote hayo, elewa moja, imevunjika sana, halafu imetikisika sana, halafu imekunywa ile ya kipale. Mnahitaji ile? Kuna ya kipale denge. Jamani, imekunywa denge. Kwa hiyo iko namna huyu, si mnaelewa, iko namna huyu inalewa lewa kama mlevi, na wewe unaitegemea kwa maisha, na wewe umewekeza huko. Wako vijana wamemkataa Mungu, wako wazee wamemkataa Mungu, wanasema tunakula, tunaenda na maisha, wakati hiyo dunia unaitegemea imekunywa denge, na wewe umekaa umerelax. Biblia ipo inalewalewa kama nani? La mwisho ni hili, imekosa nini? Mwelekeo. Ndio nimesema wanapoimba imba maamani, elewa, wanaimba maamani. Amani kwa wapi? Yaani uimbe amani ukiwa ndani ya kinacho wewe unatuambiaje wakati wewe mwenyewe unayumba yumba? Dunia imepasuka sana. Soma hasa fungu la 4, mtu wangu. Soma.
Isaya 24 fungu la 4.
Soma.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Sawa. Soma. Soma. Sawa. Sawa.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
Ndio. Sawa. Sawa. Soma. La milele. Soma 6.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Haya. Kuwa na hatia.
Na ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wametetea
Eh. Wameteketea.
Wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Eh. Wakawa wachache tu. Sasa twende kwenye uchambuzi wa maandiko. Biblia inasema dunia sasa inaomboleza, inalia. Sababu za kulia ni hizi: watu wanaoikaa dunia wameziasi sheria. Wasabato wamo, walokole wamo, Waislamu wamo, KKT wamo, kila mmoja yumo. Wote wanaoikaa dunia tumeziasi sheria. Ndiyo maana haikaliki, ndiyo maana imekunywa denge, ndiyo maana haieleweki. Hao wanaoikaa wameziasi sheria. La pili, wamelivunja nini? Agano. Wasabato tumevunja agano, Waroma tumevunja agano, Walokole tumevunja agano, Waislamu tumevunja agano. Ndiyo maana dunia haikaliki, imekosa mwelekeo. Tumeitia unajisi, tumeitia unajisi, ndiyo maana haikaliki, ndiyo maana haina mwelekeo. Na watu walioonekana waadilifu wakabaki wachache peke yake. Vitu vilivyokuwa vitakatifu tumevifanya vya ovyo, na vilivyokuwa vya ovyo ulimwengu unavitakasa. Tumelivunja agano, tumeziasi sheria. Sheria za maisha ya kijamii ziliweka. Mungu alitupatia amri 10. Amri ya kwanza mpaka 4 ni mahusiano yako na Mungu. Amri ya 5 mpaka ya 6 ni mahusiano ya kijamii, wewe na mimi. Zote tumezivunja, zote tumevunja sheria. Mungu alitoa mwongozo wa maisha ya kijamii. Mungu akatoa mwongozo juu ya maisha ya kiroho, maisha ya ibada. Tumevunja. Mungu alisema mtu atamwacha baba na mama ataoa mwanamke. Leo unaoa mwanamume mwenzako, umevunja maagano. Haiwezi kukalika kama tumepitisha kuoana wa baba kwa wa baba, wa kike kwa wa kike. Haiwezi kukalika. Waliofanya haya Mungu alishusha moto. Haikaliki. Sasa unategemea nini? Tegemeo lako liko wapi? Naomba Wasabato mkae uhalisia, mwache uzembe, maana ajuaye jema silitende kwake ni nini? Wasabato naomba mwache comedy, mtadaiwa vingi, maana mnajua vingi. Nimeambia acheni kuwa na elimu isiyo kusaidieni. Hata hii kalimbiu papasa itaisha ina tunabaki wakavu vile vile. Na unashangaa tumeimba hapa, nitakwenda na familia yangu. Anaenda na kimada, haendi na nini? Wababa si mnaenda? Ila hapo unaimba nini? Wazee wa makanisa mpo? Umesogelea wachungaji, poleni, kitanuka hapo. Na mimi kupepesa macho sijui. Tumekuja tuponywe, tuache makombele. Bwana sifiwe. Sabato kwa makombele hamjambo. Ziko nyingi, si mnajua eh? Tabasamu unafikiri uko naye kumbe hasafiri na wewe. Bwana asifiwe. Hamna chochote. Hamna chochote. Sio. Unashangaa humu humu wanaotimiza hili la kuvunja maagano na sisi tu. Tena leo na kutangazia chombo ambacho nisafiri kwacho kimekata tamaa, hakina mwelekeo, mwelekeo umebaki.
Mrejelee Mwenyezi Mungu. Maisha yako na yangu yameacha unyenyekevu, tumevunja maagano, tumevunja sheria za Mwenyezi Mungu, tumevunja maagano ya kimwili na ya kiroho. Ndio maana hapakaliki na hakuna tunapoweza kufika tukivunja taratibu. Waendeshaji wa magari, shika babani hapo, ujifanye umeelewa, pita kulia. Ukitembea kilomita 5 hawajakusahau, mimi naacha hii kazi. Pata kidogo, wewe jifanye tu umekunywa gongo, pita wapi? Fukua kabisa vizuri kabisa. Tunakurudisha hapa kwenye jeneza. Umevunja nini? Maelekezo. Na niwaambie mwanasemina, tutaokolewa kwa maelekezo. Bwana sifiwe. Tutaokolewa kwa kutii maelekezo. Narudia, tutakwenda mbinguni kwa kutii nini? Ngoja nikuulize, ni maelekezo. Kwani siku ya Sabato ina sura tofauti na zingine? Ina masaa tofauti? Ina rangi tofauti? Masaa ni yale yale, sura ni ile ile, ila na kutahadharisha. Haya ni nini? Ni maelekezo. Haya, ubatizo, mnaobatiza. Pastor Msangi unabatiza, na Jumamosi utabatiza. Hivi kule kudumisha kwenye maji kunaosha mpaka ndani? Yaani chugwi kunatosha mimi kutakasika? Ni nini? Jamani, ni nini? Mbona hamtaki kusema maelekezo ni ya muhimu? Na ndio maana tunagonga maisha yameharibika ni kwa kukiuka nini? Maelekezo. Maelekezo. Wote wanaojipanga kuokolewa, haijalishi udhehebu, tutaokolewa kwa kutii maelekezo. Vingine kwa macho ya kawaida havionyeshi maana, ila kwa Mungu vina maana. Usividharau wala kuviignore, vitatugharimu maisha. Nimeapa kuto kupepesa macho makavu mchana, wa kunyoa anyoe, wa kusuka. Wako akina mama mmekataa kutii mlivyoumbwa, mmeyavunja maagano. Wewe ni Mwafrika, unaishi Afrika, ishi Kiafrika. Nikumwambia Mungu, ulikosea kuzaliwa mimi Afrika, nilipaswa kuzaliwa mbele mbele huko. Kwa na kuelekeza kwamba unapaswa kunirudisha kwa, sikiliza, hii haiko sawa. Usijifanye wewe unaelewa kuliko aliyekuumba. Mamangu alikuwa na kauli ngumu, anasema sikiliza, nyundo inaweza kuwa kubwa Pastor Kioko, lakini haiwezi kuzidi iliyoitengeneza. Mungu alikuumba akijua bonge, anajua nilikutengeneza designer yake kwako, alitamani kae na hivyo hivyo. Wewe unasema ulikosea Mungu. Sasa hebu niambie, acha haya haya. Maana tukisema kumaliza mwelekeo, unaangalia watu wa wanaishi kinyume na elimu alionayo, haimsaidii kwa maisha. Hawa ni Wasabato. Hakuna ambacho mmenyimwa. Elimu za rohoni mmepewa, elimu za ndoa mmepewa, elimu za afya mmepewa, lakini mnakufa kipumbavu. Anayejua hanitishi, ananitisha anayeamua kuishi kweli, sio kujua. Wachungaji tusiishie kuhubiri, maisha yetu bado vebo yako ovyo, hamna cha maana. Na hawa ndio wahanga ambao wangepiga kelele juu ya ushoga, wangepiga kelele juu ya kujikoboa, wenyewe wanajikoboa. Na kama yote tunafanya, una sifa gani ya kuingia mbinguni? Ninakurudia, ulijikoboa haka kadude karekebishe, na kwa pia kwa jina la Bwana huendi mbinguni ukimkosoa Mungu kwenye uumbaji. Maana ni somo hata kwenye masomo yetu, si ndio mpastori wangu? Kwa nini Wasabato mmekataa kuishi, mmekataa kubaki na uhalisia? Una shida gani kichwani? Kwa nini haujikubali? Kwa nini haujikubali? Wewe dada, wewe mama, kwa nini haujikubali? Una shida gani? Dunia kupoteza nini? Ikiwa watu wangu sasa walioitwa kwa jina wakatambua hili, pasta wangu Msangi, hili sasa wakajitambua, Dunia imepona, maana kwa wachache dunia iligharikishwa na kwa wachache dunia itapona pia. Bwana asifiwe. Baba, tunaomba hasa akusaidie na mimi nisaidie, aguse maisha yako. Kambi hii acha kukariri. Baba ametuacha tuwepo, hata leo umepewa habari za kifo. Angekuwa wewe na mimi, umeachwa urekebishe mambo yako, mambo ya nyumba yako, mambo ya ujana wako, kazi ni kwako, popote ulipo, urekebishe mfumo wa maisha yako ya kiroho, yaanze upya. Bwana asifiwe. Wanaolia kama mimi mchana wa leo, simama uje hapa tu, maana hii ni toba.
Wako wa neema, nifundishe kwa nyayo zako safi nitembee
Sogeni, ile eneo ya kwenu, njooni watu wa Mungu. Wengine njooni hata huku, ile eneo ya kwenu watu wa Mungu. Njooni watumishi wa Mungu, njooni.
kwa imani wala si kwa uwezo wangu.
Sogeni hapa mbele, sogeni tu. Mimi na kuna tunaondoka.
Niongoze, nimetoka mbali niendako karibu sana.
Wengine pandeni hapa, njooni, njooni, njooni. Njooni, njooni, njooni watu wa Mungu.
Umbali huu wewe nitegemee.
Njooni, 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 njooni. Sogeni watu wa Mungu. Hii ni swala la wito, ni swala la toba. Njooni.
Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Japo moyo umegubikwa na machungu, nifundishe kukutazamia. Mapambo raha za dunia zikitoweka, nategemea aliyeumba vyote. Wakati wa upweke mwingi nipoteza kwa matumaini, uwepo wako wanizingira. Kwa upungufu wanijazia, ninapofaulu nishukuru. Nifundishe njia zako Yesu Bwana wangu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu. Ulimi wangu twae, fikra zangu twae, ibada yangu twae, nafsi yangu twae, ndoa yangu twae, zaka na sadaka zitwae, mwendo uishe nivikwe taji juu.
Mchana wa leo unaona kuna haja kwanza upya na Bwana, mkabidhi maisha yako. Yeye aondoe kila kitu. Hii dunia ambayo tumewekeza kwayo imekosa mwelekeo. Uponyaji wetu umebaki kwa Bwana peke yake. Yeye ndiye ambaye atanusuru maisha yako, atanusuru ndoa yako, atanusuru huyo. Ndio amesema anataka atwae fikra zako, atwae midomo yako, atwae ibada yako, atwae sadaka zako. Huyo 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 Ndiye kwake kuna asubuhi. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, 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 tuna uso wa haya kukutizama mwenyewe hapa, nasikia haya ya uso, nanena manabii kwangu mwenyewe, naishi tofauti na wenzangu, tunalia nao wameishi tofauti, wao na mimi tumekujia Yesu, tusamehe dhambi hii. Hata ndani ya Wasabato wenyewe tumeishi kinyume na kweli tunazozihubiri na zinatusonga kidole. Najisikia mpaka haya ya kukusema mbele za watu. Yesu, nakuomba utusaidie asubuhi ya leo. Hatufai kwa chochote wala kwa lolote Baba, hatufai. Baba, tuhurumie watoto wako wa dhambi, ukatusamehe katika jina la Yesu. Ponya maisha yetu, ondoa utu wa kale, safisha dhamiri zetu, tusaidie Baba kwa viumbe vipya, maana tumeona tunaishi ndani ya chombo kimekumbwa na kila, na sisi tumo. Dunia imepoteza mwelekeo kwa kila kitu, imepoteza mwelekeo kwenye vyakula, kwenye ndoa, kwenye ulaji, kwenye uvaaji, whatever, vyote vile Baba tumefanya hayo, na sisi tunakurejelea Baba mchana leo kweupe, tusamehe katika jina la Yesu. Na baada ya hapo utuelekeze kutembea kwenye kweli yako. Mimi na wenzangu tunayaungama kila mmoja kwa anachokihisi hakiko sawa, tupokee kama watoto wako. Na tuendelea kuomba mtumishi wako, mpasta wangu, yapokee maungamo yetu na toba zetu kwa jina la Yesu, amina.
Baba yetu na rafiki yetu mwema, pamoja na maombi ambayo mtumishi wako ameleta katika madhabahu yako, tunakubali tupo katika ulimwengu na umefananishwa tu kama chombo ambacho kina yumba yumba. Lakini Bwana, tunashukuru kwa sababu kila wakati jicho lako limetutazama, kila wakati rehema zako zimezidi, kila wakati neema yako imekuwa nyingi na kuzidi kwetu. Tunakubali kama alivyosema mtumishi wako, tumekutenda zilizo dhambi. Na ndio maana kwa niaba ya mkutano huu tumeungama na tunaamini kwamba Roho wako anayejua kuomba tena kwa kuugua amefikisha maombi yetu na maungamo yetu katika madhabahu yako. Kwa kusema hivyo Bwana, katika mchana huu tupe kugeuzwa nia zetu, tupe kufanywa upya, ili tunapotoka hata katika vipindi hivi vya mchana basi tukafae kwa uzima milele.
Amen.
Namweka kila mmoja aliyesimama mchana wa leo mikononi mwako. Mkono wako wenye baraka ukawe juu yake. Ninakuomba Bwana ukatubariki tukawe na afya njema. Ninaomba baraka za afya njema pia kwa kila mmoja katika kambi hili. Ondoa balaa, ondoa kila aina ya changamoto katikati ya familia zetu. Tupe kuelewana kama familia. Maana Bwana tunaomba siku ile ujapo sisi na familia zetu tukawe ni sehemu ya uzima milele. Tusamehe, endelea kutuvumilia pale tulipopunguka. Tunapoomba pamoja sala hii ya Bwana, basi ukasikie kwetu. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa hata milele. Amen. Bwana awabariki sana.